Sikiliza mwalimu kwa nafasi kubwa kabisa ya nafasi yake, yani kwa maana ya ukocha, moja kwa moja amemprotect mchezaji.
Ndio.
Sema kipaji kikubwa sana, tunatakiwa kumsupport na kuendeleza kile alichokuwa nacho, na hiki ambacho amekifanya ni kawaida sana kutokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Ndio. Na mwisho nimependa aliposema tusimlaumu yeye tu, kwa sababu hata sisi wenyewe tulikuwa tunayo nafasi ya kufunga magoli mengine.
Sasa Abdulrazak umekuja vizuri.
Yani kasema pale tusimlaumu yeye tu, kwa sababu hata
Umekuja vizuri.
Mnapata nafasi nyingi tano, mnapata nafasi,
tulikuwa tuna uwezo wa kufunga magoli mengine.
Sasa kwanza na ile la Chasambi.
mnashinda nafasi moja tu. Sasa ndio nini? Aha.
Kwanza mimi nikubali kwamba Chasambi amefanya makosa, lakini makosa ya bila kukusudia. Hakuwa na nia kusema namfunga kipa wangu. Yeye kwa namna yake aliona napiga pasi kwa kipa wangu tuendelee kujenga mashambulizi tena. Lakini wakati anapiga ni kama ali aidha kujiamini sana au mahesabu yakuwa mazuri, mpira ukampita kipa, ukaingia kwenye goli. Kwa mimi hapa Abisai, mimi hapa nilivyotazama engo ya pembeni ya ule mpira, Camara alikuwa na nafasi ya kusave, ila maamuzi yake yakafanya back pass ya Chasambi iwe na madhara zaidi ya kuingia kwenye goli. Hakukuwa na namna vile alivyoruka angeuokoa ule mpira, kwa sababu wakati ule mpira una curve, kuna engo nimeiona alikuwa ametoka hivi. Badala ya kurudi kwa upande akawa anakimbia kurudi nyuma kutaka kushindana na kasi ya mpira. Muda ambao mpira unamzidi ndo akaamua kunyosha mguu au okoe kama kwa kutaka kuupiga. Lakini angekimbia kwa pembeni, nataka kuamini eneo la mbele la mwili ule mpira ungemgonga sehemu yoyote.
Sio kwamba alikuwa amejiandaa na lile.
Nani?
Nani Camara?
Camara. Hano hakujiandaa kwamba atapigiwa pasi ya namna ile, kwamba itamzunguka huku, no. Yaani ye kwanza aliuomba mpira. Mikono yake ilionyesha bwana mimi nipo, irudishe. Chasambi namna yake ya kurudisha. Alafu unakuja namna yake ya kipa kutaka kuzuia. Vimekutana na limeingia kwenye goli. Kuna mmoja kwa sababu Chasambi alishapiga, ndo anasema hakutakiwa kukimbia kurudi nyuma kushindana kasi ya mpira Camara.
Angefanyaje pale? Angefanyaje?
Angekimbia kiupande kufuata mpira unaponyongeka kule unaporotate. Na engo niliyoiona nimejiridhisha kabisa angekuwa na nafasi ya kugusa. Lakini sio kwa vile alivyokimbia.
Alafu angeuokoaje?
Kwa sehemu ya mbele ya mwili, kwa sababu mpira umekuja maeneo haya kuanzia kiunoni, katikati ya kiunoni na mkono, maeneo haya. Sijui umeelewa. Hilo lilikuwa moja. Lakini tunarudi kwa Chasambi. Kama nilivyosema, kosa bila kukusudia, huwezi kumninginiza kwamba makusudi sijui nini, uweke maneno yote. Ni tukio kama lile la Kelvin Kijili kwenye dabi. Alikuwa anataka kuokoa mpira, akaugonga bahati mbaya akaingia kwenye goli. Kwa hiyo kwa eneo la kwanza hilo nakubali. Lakini mimi nilipost baada ya mechi kwamba Chasambi amejifunga dakika 77, 76 whatever. Kwa kuna dakika 13 kufika 90. Kwa kuna dakika 9 zilizoongezwa. Kwa kuna dakika almost 23 za Simba kujaribu kupambana kurekebisha alichokifanya Ladack Chasambi. Hapa kwangu ndo mzizi mkubwa wa mjadala wangu unapoingia. Nikiwa tayari nishakubali Chasambi amekosea. Kwa sababu huwezi kuongea tu tukio la Chasambi afu basi wakati mechi kwa inaendelea ujue. Kwa hiyo pale sasa ndo naanza kuwasifu Fountain kwa sababu walivyoona wamesawazisha, waliongeza juhudi ya kujilinda. Sasa ile juhudi Simba walivyoona wanaenda kushambulia wapati goli, walikuwa kwenye pressure kubwa kabisa.
Pressure.
Sasa ile pressure nikaipimaje? Kwenye mipira ambayo walikuwa wanaweza kuipiga kwenye goli, walikuwa na overhit mpira, mipira ilikuwa inapigwa kwa nguvu mno, inapaa vup vup, inapaa.
Umesahau alionekana Kapombe. Push push push, alionekana kabisa.
Push. Kuna muda, yes, kuna muda Mavambo aliwekewa pasi square akapiga bonge la shoot, mpira ukapita pembeni ya goli.
Anasema.
Ile kwangu ilikuwa inaniambia hii ni pressure wameshaifeel baada ya kuona sare ya bao 1 na kuona Yanga tayari jana yake ameshinda 6-1. Tukio lingine ambalo ni pressure unaweza kupima ni ile ambalo Mukwala amekumbana na amembabua Ateba.
Na Ateba. Sasa pale ilikuwaje pale?
Mpanzu aliwachekecha vizuri sana wakina Anak na kina Jackson Shiga, aka square pass vizuri sana. Lakini Ateba mpira ulimzidi. Sasa wakati anaufikia kutaka kupiga akaona mwenzake anakuja, mguu wake ule wani akaurudisha nyuma kwamba siupigi. Alikuwa Dese Mukwala sasa ndio aliyekuja akavuma akaupiga na kupiga kama alivyokuwa anataraji, ukambabua nani Ateba.
Mawasiliano sasa hapo.
Sasa kwa haraka unaweza kuona ni tukio la kasi sana, unaweza kuona imewazidi, lakini for me naona Mukwala alikuwa na nafasi ya kucontrol mpira baada ya kuona kigingi cha mtu mbele yake, lakini haikuwa hivyo kwa sababu alikuwa kwenye pressure na Simba akapoteza hizo kama hiyo nafasi adhimu kabisa ya kusawazisha.
Ilikuwa ya wazi kabisa.
Kwa hiyo wakati tunaongea Chasambi hatuwezi kuishia pale, mechi iliendelea.
Sawa. Uko vipi?
Kuna ile kauli unasema siku ya kufanyani miti yote huteleza, kila ukigusa huku kuna teleza.
Miti yote uteleza.
Hapo Wilson kwa Chasambi tusikie pia na wewe, kwa Kwa sababu naona mitandaoni huko kumeanza kauli mbalimbali. Tuwasikia hata mashabiki wa Simba namna wanavyozungumza. Mwalimu kajitahidi kumprotect mchezaji na kumpa sifa zote, ni kijana atajifunza kutokana na kilichotokea.
Yeah.
Lakini bado kuna watu wanasema kimpira hakutakiwa kufanya alichokifanya, hakuwa pressure yoyote, hakuna mtu yuko karibu yake, angeweza hata kutoa pasi nje kama ameshindwa. Yani ndo hapo watu wanapojiuliza. Sawa, utetezi upo, tunamtetea kijana wetu, lakini alikuwa na hiyo sababu ya kufanya alichokifanya.
Yeah, ukimsikiliza Fadlu anasema
Miongoni mwa watu ambao walishtuka jana, na wewe ulikuwa ni miongoni mwao kwa alichokifanya Chasambi.
yeah.
Na akatoa panga. Jambia.
No, mimi sikutoa panga kwa maana ya kumlaumu.
Ulikuwa tu unajiuliza yani inakuwaje?
Nilikuwa nafikiria kwamba angeweza kufanya kitu bora zaidi ya kile ambacho angekifanya, si ndio? Na kama kulikuwa na nafasi ya kufanya iko bora zaidi, hicho bora zaidi ni kitu gani? Sio, umeelewa? Lakini sio kwamba nilikuwa namlaumu. Na hata ukimsikiliza Fadlu hapo anachokizungumza, anasema ni kijana mdogo ambaye ana kipaji, si ndio? Tumlinde, tumsaidie, sio?
Ndio.
Kwa sababu anasema kosa kama alilofanya
Ndio.
linamfanya ajifunze, lakini unajifunza kupitia njia ngumu, si ndio? Kujifunza kupitia njia ngumu ni kwa sababu unafanya kosa halafu timu yako inakwenda kuangusha alama mbili ambazo ni muhimu sana kwenye mbio za ligi, si ndio? Kwa siku kwamba tulikuwa tunazungumza kwamba hii tofauti ya pointi moja inaenda kutupa a very exciting title race ambayo hatujawahi kuishuhudia kwa muda mrefu. Sasa matokeo yake ndio haya, kwamba sare tu mwenzako akishinda anakwenda juu.
Ndio haya.
Umeelewa? Kwa hiyo anasema atajifunza, lakini anajifunza kupitia njia ngumu. Kwa hiyo ambacho mimi nilikuwa nimekiona kwenye hilo tukio, bado nafikiri Chasambi alikuwa na uwezo wa kufanya kitu bora zaidi kuliko ni kile ambacho amekifanya. Watu wana analyze wanasema alikuwa amefanyiwa pressing na watu wanne, si ndio?
Kamara.
Of course alikuwa amefanyiwa, yani Fountain walikuwa wameziba njia za pasi.
Yaani wamemzingira.
Njia za pasi walikuwa wameziba. Lakini still ukiangalia ile pressing ya Fountain haikuwa aggressive, si ndio? Kwa maana hawakuwa tight sana kwa Chasambi. Sio, umeelewa? Wewe angalia body language ya Fadlu pale kwenye technical bench wakati Chasambi ana receive ule mpira, si ndio? Anamuonyesha direction ya kwenda. Kwa sababu hata mtu ambaye alikuwa anamkaba nyuma, ujue kulikuwa na distance baina yao.
Alikuwa amemwacha.
Alikuwa anaweza ku receive
Ndio.
na kuturn kuelekea mbele.
Angetulia.
Umeelewa? Na hata wanaomlaumu kwa mfano Camara kwamba positioning yake ilikuwa iko poor. Sijui kama unamlaumu vipi pale Camara, kwa sababu timu imeshatoka. Timu inakwenda kushambulia. Positioning ya goalkeeper inakuwa wapi? Unaelewa? Kwa hiyo Camara alikuwa sehemu sahihi, na Camara wanaosema kwamba aliomba ule mpira. Unajua kwa nini aliuomba?
Ndio.
Kwa sababu tayari body language ya Chasambi ilikuwa imeelekea nyuma aliko goalkeeper. Kwa hiyo goalkeeper lazima atoe option ya pass, si ndio?
Ndio.
Lakini kabla ya hilo tukio Chasambi alikuwa ana uwezo wa kureceive ule mpira, si ndio?
Ndio.
Timu inakwenda kushambulia, tunakwenda kutafuta goli kwa ajili ya kuua huu mchezo.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo ni situation ambayo Chasambi kwa kadri anavyoendelea kukua ataendelea kujifunza,
Tuendelee.
lakini kwenye hapa kumsaidia Chasambi kwenye hiki ambacho kinaendelea, kuna kitu kimoja tu ambacho sikukipenda, si ndio? Of course tunasema kuna utani wa jadi na kila kitu na vitu kama hivyo, lakini wewe ni timu pinzani ya Simba, unawezaje kumpongeza Ladack Chasambi kwenye ile tukio ambalo amelifanya?
Yaani wewe ni timu pinzani?
Yaani wewe ni kiongozi wa timu pinzani. Wewe Tunu ni kiongozi wa timu pinzani.
Oh,
Unampongezaje Ladack Chasambi kwenye ile tukio ambalo amelifanya?
Sasa tunarudi kwenye ushabiki.
Eh?
Ushabiki wa watani wa jadi.
Yani yes, kuna issue za utani wa jadi tunakubaliana, lakini
Sio kwenye level ya uongozi.
sio kwenye level ya uongozi. Kwa nini umpongeze Ladack?
Okay.
Kuna message gani hapo unaituma? Si ndio? Hapa Fadlu amesema tumlinde huyu mtoto, ana kipaji, ni Mtanzania, umeelewa? Lakini sasa katika hali kama hii, kwa sababu unajua Wanaomuongezea pressure inawezekana wasio ni mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba inawezekana wakasema okay, unajua ni mambo ya mpira yametokea.
Ya kawaida.
Utakuja kuwasikia mashabiki wa Simba.
Si ndio?
Wewe usiwazungumzie, utakuja kuwasikia.
Ya, ni mambo ya mpira yametokea, lakini inavyotokea upande wa pili, si ndio?
Ndio.
Ndio unapopata mashaka.
Tena viongozi.
Ndio.
Unapata mashaka makubwa kabisa. Kuna jambo?
Ya, nimemsikiliza master. Ya, lakini mimi bado kumlaumu Camara naona kama ni too harsh.
Uhuru wa maoni uko wapi kwa mwalimu wangu?
Kama ni too harsh. Kwa sababu unajua sehemu nyingine ambayo tunasema Chasambi angeweza kufanya bora zaidi. Chasambi ni mshambuliaji. Lakini ile pasi, kwa sababu unajua yeye Chasambi alichofanya, kafanya first time touch. Yaani kapasi, alipopasiwa tu ndo alivyorudisha. Si ndio? Kwa hiyo hata Camara unamlaumu vipi? Ilikuwa ni yani surprise, alafu Chasambi alivyopiga ni kama aliukevu ule mpira. Si ndio? Kwa sababu unajua back pass ina kanuni zake, si ndio? Lazima uburuze chini alafu umlenge unayempasia. Si ndio? Hizo ndo kanuni za back pass. Lakini Chasambi pale amekevu. Mimi naona bado kumlaumu Camara, naona kama ni too hard.
Sawa. Kila